Oh, mtani kwetu, eti uswazi mtani kwetu.
Sina habari naye, yeye ndo anapata shida.
Oh, mtani kwetu, we kumenoga mtani kwetu.
Oh, anauliza watu, yani kundi langu mimi anauliza. Mama Mu anapaka lotion gani? Mimi napaka City Plus, alafu ikitoka nabandika, yani hivyo.
Oho, o jamani, huyo huyo huyo.
Nimempost Maamuzi na imewauma.
O jamani, nimezoea uswahilini makati nkafanye nini wakati mtani kwetu kuna watu hawana tadini.
Kuna mtu ananilipia hela vocha. Kuna mtu ananiwekea simu yangu chaji kusema 200 hapa niweke chaji. Namiliki pesa hadi naumwa, sisi namlisha yeye na kwao wote.
Au ning'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ning'oi o mama, au nitoi mtani kwetu, au ning'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ning'oi o mama, au nitoi.
Na mwanaye akamleta kutoka Lindi nimhudumie. Huko vijipu vimeonekana.
Oh, mtani kwetu, we kumenoga mtani kwetu.
Ah, jamani tushatoka Kiburugwa kwa kina Laya. Huku tumekuja kwa Simba aka Team Shari, wenyewe watoto wa Team Shari, watoto wazuri wapo huku wanapatikana huku. Nikiwaambia piskali zipo mtaani, hamniamini. Njooni muone piskali zipo huku kwetu sisi. Kwetu sisi watu mtaani kwetu kama mnavyoona. Na mimi jini napenda umbea kuliko kula, na kila siku naambieni mtaani kwetu sisi kumenoga. Twende tumkone piskali za kwa Simba. Ndio hizi hapo Team Shari. Watoto wana mili midogo mingi ya kimisi. Kama mnavyowaona. Alafu rangi zao zote moja. Hamna rangi mbili mbili huku. Hamna pipa milinda huku.
Angalia hivi, chukua hivi.
Hao ndio ndugu wangu kwa cha Simba, wanajiita Team Shari ndio hao. Lakini mimi mwenyewe nilivyoona kweli wana shari shari. Alafu kweli ndege wakao pamoja ndio wanafanana. Cheki watoto miili yao ipo sawa kama mnavyoona. Kama mnavyoona. Subiri kani vijana wa story mbili tatu na nyie mjione. Nipo na udugu wangu kama mnavyoona hapo juu juu, wana vibe kama mnavyoona. Mambo zenu kwanza.
Poa.
Nyie ndio Team Shari.
Yaani ndio utawala wetu. Utawala wetu bibi wetu. Tupo, yani tupo kama unapotuona.
Mwenyekiti wenu yuko wapi Team Shari?
Hadi hapo sisi kila mtu mwenyekiti. Yaani kila mtu yupo juu.
Kwanza nataka nianze na wewe. Wewe unaitwa nani?
Mimi shoga yangu naitwa Shatipa.
Ashatipa.
Shatipa ukifika kwa Dumba ni mtoto mdogo miaka 2 nakuleta.
Hatari na nusu. Sasa Shatipa, mimi nimesikia sikia fununu za Shishi Trump, mnamjua Shishi Trump nyie?
Tunajua.
Mnamkojeza Kiburugwa. Subiri. Nasikia anawaburuza, anawasumbua, vichwa vinawauma.
Anaburuza Kiburugwa, sio sisi Kiburugwa. Sisi kwanza tumemchukulia bwana wake cha kwanza.
Bwana wake gani? Lakini mbona sikia ndio konka kuchukua bwana zake?
Mama yangu, yani yeye sisi tumemchukulia, afu bwana yenyewe sasa anatununulia vocha tu. Yaani yeye wa vocha, tuna vyumba, tuna losheni wa madela, bwana wake wa vocha.
Hatari. Kwa hiyo wewe unamwambiaje huyo Shishi?
Yaani namwambiaje akae kwa kutulia bado, yaani hatujamjua mwingine, tunambeba.
Sasa bwana Kishishi hapa nani?
Hapa anaitwa Mamuzi na Keweza Mgonga.
Hatari. Kwa hiyo ndo kamiliki bwana Kishishi.
Yaani bwana wake alafu kamwachia kigodoro kiulimi, anatamba, ai tunatamba naye balaa.
Kwa hiyo bwana wake mnatamba naye, mnalala naye, mnakula naye.
Mkaa naye na hatumuachi.
Jamani huyo ndo Ashatipa kama mliomsikia. Anakwambia Shishi, bwana wako wa vocha tu. Wewe una mabwana ngapi umesema wachumba?
Yaani tuna wachumba, tuna vijana, tuna City Plus. Sasa yeye huyo vocha, wewe City Plus, wewe chumba. Dada bure yule jamani ana riziki fupi.
Haya ndio maneno ya Ashatipa. Shoga yangu Shishi Trump na riziki zako fupi fupi tulia. Siti zako fupi fupi tulia, afu mume kama kibao cha mbuzi. Ukienda kuja kwa zima.
Tena na nyota miogo kuliwa na wanafunzi.
Na kuja shoga yangu. Haya shoga yangu mambo.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Salma Dede.
Salma Dede. Kwa bangi cha Simba ni Salma Dede.
Yaani ukiuliza tu ukifika ukauliza Salma Dede mwenye dede zake ndio mimi.
Haya unamzungumzia Shishi kama Shishi. Unamzungumziaje Shishi kama huyu Shishi ya muongo? Unamzungumziaje Shishi kama Shishi?
Zake sisi
Tunamwambiaje? Sisi yani sisi tushamwibia mumewe. Sijui ndo bwana wake. Yaani tunamwambia akae kwa kutulia. Hatuogopi dudu wala mende, kama mbwai mbwai tu.
Shishi.
Kama shari shari tu, hapa shari ndo lipozaliwa.
Lakini Shishi kasema yule bwana yeye kamchoka ndio maana akawaachia.
Kamsio kama alikuwa anatuma message. Oh, msafiri nataka niende Lindi. Oh, msafiri njoo nikuone. Aende zake na simu tunaye tunamiliki hivi. Yaani mdada anatuma message yaani ninayo mimi chawa wake mama Mu.
Jamani kama mlivyosikia kweli Team Shari shari kweli. Yaani ni mwenyewe jina mdomo wangu wote hapa nimepiga break. Hatari. Dada mama.
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mama Darini K Mrs. Kamponda.
Mama.
Ya kumiliki mume. Hapana chezea. Wewe unamzungumzia Shishi kama Shishi.
Mimi Shishi namzungumzia Shishi kama Shishi kwa sababu Shishi amemkabatisha mume wangu, ananiambia eti oh, Madarini nitamkomesha mwaka wote sasa atakula njaa. Kwa hiyo akae kwa kutulia na koma imeje nikomoa, kwa sababu kama kamponda yeye kufuri, mimi ndio funguo. Upo eh? Kwa hiyo mwambie aje nikomoa kabisa, na mimi siongee na warembo wenye riziki ndogo ndogo, umeona? Kama yeye kula kwake mpaka namtegemea Pandu, siku hizi Pandu hayupo, namnyenyekea, rais anakufa njaa. Kwa hiyo mwambie kama ana shida, mimi naweza kumlisha kuanzia asubuhi mpaka usiku na familia yake yote. Namwambia hapo tu.
Ah, jamani, hivyo huyo Shishi kwanza yupoje? Maana huyo Shishi nasikia anatikisa, nyinyi mna blow.
Jamani, ana macho, ana masikio yake fulani vile ambavyo utaweza kusema sungura.
Ana nini?
Masikio marefu kama sungura, bibi ana macho kama kisigino. Macho yake na alipoishi, bora mimi mwembamba, najulikana ndo mwili wangu, mama yeye alikuwa bonge. Kakonda kafubambwa yule.
Hapo ndio mapenzi
Jamani, hiyo hii timu shari, timu shari kweli jamani. Hatari.
Na mimi Basla nimekuja hapa kwa support ndugu zangu.
Haya.
Mimi timu Basla kama timu Basla, tuna rais wetu Kidoti yupo kakako kwa kutulia.
Hatari.
Sisi tumekuja timu Shari kuwakilisha timu Shari na timu Basla wote lao moja.
Hatari.
Kuna timu Shari, kuna timu Mandonga, kuna timu Basla, wote timu hii moja kasoro timu ni moja.
Haya, huyu ndo mlengwa.
Tajiri kama tajiri.
Huyu ndo mlengwa jamani. Mlengwa huyu ndo alomchukua bwana yake Shishi. Haya, shoga yangu, mambo vipi?
Poa.
Unasemaje? Maana mimi hata siwezi kuongea, nimesha pause.
Mimi sina msemo, yeye ndo ana msemo. Maanake mimi sina msemo, mimi sina shida kugombania bwana kwa sababu riziki zangu sio fupi. Si unaelewa? Alafu mimi najiamini kokote. Oh, sijui mama Mo, sijui nini. Mimi sinaga yani historia ya kumuongelea yeye, ila yeye ndo anapata shida kwangu mimi. Alafu akisubiri nimfuate atakesha kama anaweza aingie mziki huu. Yaani sitomfuata nikamtafutie hela ya kumlisha yeye, hiyo sinaga. Yaani hivyo tu. Oh, nikimkuta nitamfanya hivi. Yaani mimi namsubiri aanzishe. Kama yeye anaweza shari, yaani mimi hapa ndo nimezaliwa. Timu shari mimi babangu mzazi, timu shari mimi mamangu mzazi, yani hivyo tu.
Wewe umeogopa nini?
Siogopi dudu wala mende.
Mende.
Yaani hivyo.
Yaani haogopi dudu wala mende. Kama yeye
Kwa hiyo subiri nikwambie. Kwa hiyo huyo Shishi anajikojolea kweli au ni?
Kwa mimi yani mimi si niseme kweli. Bwana yake hajawahi kuniambia story hiyo, hilo nasikia tu. Mashoga zake wote wanajua kwamba yeye kikojozi, lakini mimi sijui.
Toka kwake nasema
Alafu sinaga muda kuwetu kwa kumuulizia, yani sinaga.
Kwa hiyo wewe una habari naye kabisa.
Sina habari naye. Yeye ndo anapata shida. Oh, anauliza tu, yani kundi langu mimi anauliza. Mama Mu anapaka lotion gani? Mimi napaka City Plus. Alafu ikitoka nabandika, yani hivyo. Muziki yangu sio ya kitoto.
Ndio maana macho yangu na rangi moja.
Eti yo, nimemwona kabisa hapa na msomali wa blue, sio msomali wa blue tu, nina misomali uko kabatini kwangu aje kuangalia afu aone. Sijaacha kitu kwanza chumbani kwangu. Mimi sishindani na yeye. Yani hivyo. Mimi namiliki chumba changu, namiliki chumba changu. Sishindani na yeye. Silali kwa mama mimi.
Yeye ana chumba.
Ana chumba.
Shoga yangu,
Yani hivyo.
Ana godoro la ulimi, asante bwana, godoro la ulimi, asante bwana. Na limeisha na akitoka kwake akienda kulala sehemu nyingine anabeba na godoro lake anaenda nalo. Anaogopa asiharibu magodoro ya watu, dada bure yule.
Ah, nimemshika. Jamani, ndugu yangu sogea hapa. Nataka wewe uje kusogea hapa.
Sogea
Usna, njoo hapa. Tupige story na wewe. Maana nakuona una vibe hata.
Ana vibe limemjaa hapa.
Usna, njoo.
Nenda, nenda.
Jamani, nipo na timu Shari, tupo kwa Simba huku jamani, mambo ni moto, mambo kama mnavyoyaona mtaani kwetu.
Yani kwa Simba kuanzia za TM. Yani timu Shari. Uliza mtoto mdogo atakuleta mpaka huko.
Kwa hapa ndo maskani yenu hapa.
Au tuuliza za KM pale kokote tuuliza. Za Mgonga nani utapata habari zake.
Wewe Usna, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Wewe unamzungumziaje huyo Shishi?
Hujaniuliza jina, watanijuaje kama Hapana.
Si Aha. Aya, unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Usna Ngalambe au Usna Kispana, aka Usna Waheri.
Hatari. Usna nani?
Waheri.
Cheza kuhudumia. Ukiona bwana lazima akuhudumie bwana. So bwana ngungwa ngungwa tu na alabwe na mkabwe na usu.
Hata hivi shoga.
Kijola kinakushinda. Wewe si chizi wewe.
Wewe chizi.
Shoga yangu unamzungumzaje?
Unamzungumzaje Shishi Food? Sijui Shishi Food, sijui Shishi nini? Shishi Trap.
Ingekuwa Shishi Food siangelinga.
Sio Shishi nani?
Yule na Shishi kikojozi.
Hapa tunasikia vya majipu kweli.
Tunasikia huko vijipu vimeonekana.
Unamzungumziaje?
Mimi sina cha kumzungumzia ila kikubwa naongea hivi, sitaki watu wanipangie vitu vya kuposti.
Oh mama,
Nimemposti Maamuzi na imewauma. Kuna mtu ananilipia la vocha.
wewe mtu mkubwa lazima
Kuna mtu ananiwekea simu yangu chaji kusema 200 hapa niweke chaji. Jamani mimi ndio naongea hivyo. Yaani kero yangu kwa tabia macho. Jamani aniache anikome. Eti oh Eli amwache naye ngo. Sijui nani tena anikome nikalie mbali. Sijui umenielewa, sishindani na wanyonyoto watu wananyota za miogo kule wana wanafunzi shule. Wanao chale mbwa mimi sishindani naye. Maana washisa sana chale mbwa atafanya kazi ya ulinzi. Akaenda kwa mwanaume kazi yake ya ulinzi, kulala halali.
Anaogopa talibwana.
Anaogopa talibwanda. Mimi kero yangu ndio hiyo jamani, watu usinipangie vitu vya kuposti.
Jamani simu yake, bando lake,
Hata simu kubwa jamani, simu yake haina hata mfuniko. Malaya anatumia simu haina mfuniko. Jamani dada nunua simu 5000, simu haina mfuniko. Tunamiliki mbaya jamani hapa hii.
Yaani hatujalogwa kwa misi, yani kwa mambo haya hatujalogwa.
Jamani hii simu yangu ya GB 64, GB 64. Namiliki simu ya GB 64 jamani.
Ona hii
Hii sio simu isio na mfuniko.
Alikonga hayo simu.
Bwana wake.
Ndio bwana wake.
Kanionga, usielewa. Unaambiwa katoka mbio mpaka nyumbani kisa hii simu.
Haja kukwambia haja kukwambia.
Kaja anataka kupigana. Unapigana na mwanamke mwenzio kisa simu hii 260,000 kweli?
Jenge akikonga iPhone.
Nashangaa singekuwaje?
Singekuwaje? Yani
Yaani sielewi yani.
Mimi kikubwa sina ugomvi na mtu, sitaki ugomvi na mtu ila ndio
tatu nani tatu nani? Tatumbala.
Tabia
Tabia macho. Hataki umposti nani?
Hataki mimi nimposti Maamuzi na imemuuma. Mimi yaani mimi wasinipangie. Mimi huyu ndugu wangu nimeivana, nimejuana naye juzi tu sikufichi. Lakini nimemuelewa. Na ana baya. Udugu wangu na nampenda miaka 100.
Wa mwili, msafi
Alafu isitoshe ni mkoo wake. Mimi huyo bwana anamgombania, mimi ndo mama yake mdogo.
Na hatugombani. Kwanza
yani si ndio huyo anayemgombana, mimi ndo mama yake mdogo. Yaani mimi kero yangu ndio usinipangie vitu vya kuposti, sitaki ugomvi na mtu, sitaki shari na mtu. Yaani ipo hivyo, sina ugomvi na mtu, sitaki ugomvi na mtu, ila usinipangie vitu vya kuposti. Kila mtu apambane na hali yake mjini.
Sawa sawa. Sasa nyinyi kama nyinyi.
Kama kazi ya kufanya hana, ajitibie upalanta wake.
Nani mwenye upalanta wewe? Ni Shishi. Ananyekenya maji.
Mimi nauliza mwenye upalanta.
Na Shishi na tabia macho.
Tabia macho na pia upalanta.
Jamani balana simeti kabukuza bwana yake alivyotoka jela anamsingizia tu ile kaka wake. Aseme jamani alipoupata. Jamani asimsingizie yule kaka jamani. Na huyo Shishi jamani anasingizia City Plus ndio mwalimu vile basi tunapaka jamani atuharibiki eh. Imzuru peke yake. Yeye mwenyewe au City kwa vile City Plus yenyewe apunguzwa na haya kwenye vikopo. Wa gani sasa? Huyo anayemjua yeye magenge 20.
Kamchukulia bwana wake.
Kamchukulia lakini alikuwa anampa kula, anampa losheni. Yaani kuanzia asubuhi anashinda kwa laya pale makaburini kwa Yamba, mchana kwa laya, usiku kwa laya hadi losheni City Plus anatoa kwa kikopo cha mafuta ya Baby Care.
Kumchukulia bwana wake jamani. Dada mbona hana fadhila yule kwa jinsi lavo mstili ilikuwa sio kumchukulia bwana. Ndio mume wake. Ilikuwa sio kumchukulia mume wake. Jamani watu wana tamaa.
Jamani Shishi umetushinda tabia. Watu maki watu wa magenge 20 watu wanakuhala kwa tabia yako kuchukua mabwana za watu. Ukija huku kwa Simba ndio usiseme. Sasa hapa kichushaundwa
Esther upo live.
Mambo shoga yangu. Mimi naitwa Faria. Faria. Wewe dukuduku lako nini? Ukiachia. Ah, shoga yangu unaitwa nani shoga yangu?
Esther kama Esther.
Mwanamke bwanga. Na piskali zipo mtaani jamani, mambo kama haya ndugu zangu mtapata wapi uzunguni haya? La zipo huku jamani. Mambo shoga yangu.
Poa.
Unaitwa nani?
Esther.
Esther. Wewe kero yako nini Esther?
Kaonekana Kero yangu kuna demu anajiita Sara.
yako nini Esther?
Simpendi bana. Sara mshenzi, Sara nyoko, sasa simuelewi jina lake.
Kufanyaje Sara kama Kuhusu nini?
Mbona dada yangu? Anamchukua anapenda kumfuata baba mtoto.
Baba mtoto wa dada yako. Kwa hiyo sasa unamwambiaje Sara kikono kwa aliko?
Kesho hivi.
Yaani tunamwambia hivi, yeye anajisifia yeye nini? Ana kushare naye. Sijui anaelewa. Alafu kumbe yani yule mwanaume analisa huduma kama kawaida. Kwa hiyo yeye anajishughulisha kwa wakwe.
Ana kauli kwa kauli.
Alafu cha maana kauli kwangu. Akitoka huko, yani pesa anakuja kuzitoa pale, ndio hivyo dada. Sara kikono huyo, yani nakwambiaje, utakinyosha cho kikono chake.
Kafanya kanga pikipiki
Hapo hivi umepinda.
Bado anachukua bwana za watu, hapo anachukua mabwana za watu.
Mungu kampa upungufu ajiulize kampunguza kwa ajili gani, lakini bado jamani dada yule. Kwanza ndani naye mwanaume yenyewe mdogo, yeye mtu mzima. Bibi anaziwa ili hapa kanyonyesha mbuzi.
Bibi wewe. Jamani mwenzenu, nikikaa na ndugu zangu kama nasikia raha sana. Huku stress zitake mwenyewe. Uongo. Ile jamani, tabia hizo watu wa huku mwache za kutembea na mabwana za watu. So issue. Sasa hivi maisha ya kutafuta sio kutafutana. Na hakuna siku hizi hakuna shemdali wala sijui shemshemu hakuna, shemeji shemeji tu. Usiseme sijui shemeji anapewa na kifua, hakuna vifaa upata wenu msiambukizane. Alafu sasa hivi magonjwa mengi.
Nasikia na ukimwi na kwa sema jangu ukimwi ya.
Haya. Sara kikono nasikia na ukimwi sijui utajua mwenyewe, mimi sijui, ndio maneno ya huko wanavyosema.
Yaani anasi anijui, yaani asi anione. Yaani namtaka leo kesho.
Jamani, kama mnavyosikia, wao ndo team Shari na Shari kweli. Yaani ukijaba akiharibiki kitu.
Team Shari mama yetu Team Shari. Yaani hapa hakuna kigugu, hakuna sotujuadi watoto wanaozaliwa kesho wanasikia Team Shari.
Sasa dukuduku lako nini kwa watu wa kwa Simba kweli?
Yaani mimi dukuduku langu la watu kwa Simba jamani, tunawapenda. Alafu cha pili kwanza ni wazungu mama zetu. Sijui unatupata. Yaani wazungu anaga muda wa kutufuatilia fuatilia. Wanatuachia watoto zao maamuzi yetu tunayoyataka. Yaani ndio ipo hivyo. Kazi kwao Kiburugwa, mabwana ibiane, kufuatiliana fuatiliane. Si hatuna udugu huo, si shemeji shemeji, kila mtu ana kwake.
Shemdali.
Sisi hatuna mambo ya afu huyo shishi kama yeye bingwa wa kuiba mabwana zetu zoea, si ndio atengeneze choo jamani. Kwa hiyo choo nusu kaputi. Yaani akioga anaonekana.
Passport size.
Passport size kwanza akilala mvua ikinyesha ana beseni kitandani. Anakinga mvua. Si hatulali kwenye nyumba zinazovuja.
Nyie mna vyumba nyinyi.
Twende ukaone. Twende ukaone. Tunamiliki vyumba. Sio chupa.
Amweki nguo kwenye majaba nyinyi.
Makabati. Tunamiliki makabati au picha linaanza tukingi mvua na mabeseni ikinyesha.
Au mna nyumba za ulisi ndio mnavimba.
Tumeziacha nyumbani tunamiliki mageto maraya. Yeye sasa kama neba mabwana atengeneze choo akioga.
Alafu mmesahau jamani, malaya sio kutoa mimba, malaya na mwanae jamani, malaya na mtoto wako, malaya ijue reba. Alafu dukuduku langu lingine, kuna mtu bwana eti oh, katika shughuli Husna wamefanya ile shughuli, subiria shughuli yangu ni uione tarehe 21. Sasa nataka nione hiyo shughuli yake tarehe 21. Shughuli unamtaji mtu hela ya kijola, shoga yangu hiyo shughuli. Malaya unaojeza utamtaji mtu hela ya kijola? Pambana mwenyewe. Shughuli yangu sijamtaji mtu hela kijola, sijamtaji yani sijamtaji hela nini. Watu mlikunywa mjanywa? Mlikula mjala. Na shughuli imefana. Sasa wewe malaya unamtaji mtu hela kijola, eti oh shughuli tuone hiyo shughuli yake.
Yeye dada akitoka shuleni siku ya pili kalivaa tena. Sisi kutoka shuleni tunapiga piga deki. Tunamiliki vijola sio kijola. Vijola. Hapo toki kwenye majaba wala kwenye matenga. Makabati ya milango miwili 260,000 risiti tunazo.
Mnazo kweli?
Ndio kaone. Risiti tunazo.
Bisa uko na ndani.
Hapo picha inaanza, tutakutana nao tarehe 21, tupo live. Uwanja ni mmoja tu Kiburugwaini.
Yaani mambo Kiburugwaini tarehe 21 nina jambo langu jamani.
Kumbe mimi mazuri.
21 kuna mkinda tuna tarumbeta. Yaani sijarogwa. Ukiniona nina mwili mdogo lakini haya mambo niliyobeba balaa. Yaani mimi uyaweze haya mambo niliyobeba mimi. Ni mazito. Yaani namiliki pesa hadi naumwa, shishi namlisha yeye na kwa wote. Na mwanae akamleta kutoka Lindi nimhudumie.
Nami hajanikomoa, Mungu amempeleka polisi, lakini napendeza na mitunzo natoa kama kawaida. Tarehe 21 nipo live nacheza na mdogo wangu. Mrs. Kompona Kiburugwa ni mmoja tu.
Alafu unasemaje? Yaani nasemaje kutaka kubishana na Mama Muzi na yani ujipange. Tena kama ujipange uje na fuso.
Ndio.
Upo. Uje na fuso la watu sio mimi.
Wewe tena kafanyaje?
Shoga yake. Zuena wewe shoga yake. Lakini wewe shoga yake yenyewe sasa hivi kashamkata shisha mwana chizi. Maana chizi shoga chi jamani.
Yaani mpaka tuende.
Mpaka nashindwa kuongea wewe shisha alivyonikera jamani. Jamani oh jamani ule sio demu, ule chizi kwanza. Hey.
Jamani watu wanashindwa kuongea jamani. Ila jamani mimi nikitoka hapa ndo nikamtafute huyo Shishi.
Hata mimi nitakupeleka.
Anapokaa.
Kwa wenyewe sijui kama yupo, maana siku hizi kawa haya tangia mkute lile. Mama ya haya, sijui polindi, sijui kaenda wapi, ajua mwenyewe.
Moja tu kama vipi tuwaonyeshie.
Malaya
Hatuna yaani hatuna upanta labda michirizi.
Upanta hamna nyie.
Labda michirizi.
Kweli upanta hawana jamani. Mimi naambia jamani mambo yapo huko kwa Simba huko. Watoto wazuri, watoto wana upalanta, watoto wanaomiliki vyumba vyao. Sasa kama wewe unamiliki nyumba ya ulisi unapiga kelele, wewe si utakuwa chizi wewe. Unajiita malaya mbona kwenye jaba? Eh? Wewe malaya umesuswa eh. Sasa watoto wazuri ndio mama Mu kama mama Mu anakwambia jambo lake tarehe 20 ngapi?
Tarehe 21 la udugu wangu huyu hapa yuko live namsindikiza.
Hapa jamani, kama mnavyonijua G, sipendaji baba wife, nataka niwaonyeshe. Nataka nionyeshe ndio watu wa mtaani kwetu, niwaonyeshe kwa jina nafanya nini, afu kama watoto kweli wana vitu na mizigo, nitakuwepo siku tarehe 21. Anaitwaje? Kiburugwaini. Kiburugwaini siku hiyo nitakuwa nipo live na udugu wangu, team Shari wenzangu.
Natamba na wewe.
Kila mtu anacheza kulingana na pochi yake inavyosema.
Sema kutoa kabisa wewe unakunywa bia gani? Yupo rais wa Basla Kidoti. Ana baya.
Yeye anakununulia shida yako kunywa bia gani?
Jamani udugu kama umesikia. Kwa jamani tukutane Kiburugwaini. Siku nitakuwa nipo hot hot na udugu wangu. Unaambiwa cheza sawa na pochi yako inavyosema. Na watoto wa mjini kutunzana, ukijua kula ujue na kunya.
Habari nzuri.
Ndio hivyo. Kwa hiyo sio umepewa mtuzo wako, unapewa mtuzo unataka kufanya shughuli yo nimefiwa. Kama umefiwa, fiwa mzigo peleka. Hawataki mbambamba na anasema anapokea mizigo midogo na mikubwa.
Utapokuja ndo tunakupokea.
Habari ndio hiyo, ndio team Shari. Ndio team Shari ndugu wangu nimewapenda bure, tukutane tarehe 21 nitakuwa nipo live Kiburugwaini. Sijawahi kufika mitaa ya kwenda Kiburugwaini, sio nitakuwepo. Wambea mbea wote mje, mtanikuta mbea mwenzenu, mbea smart. Ushakuwa mbea nitakiwa uwe smart. Sio mbea unakuwa mchafu unakuwa mikojo. Ai. Mtaka pempasi mnajikojolea.
Sisi tutambebea Kiburugwaini, anaweza akapitiwa na usingizi akakojoa.
Kwa hiyo madukuduku yameisha. Madukuduku yameisha.
Nisikilizeni, Mama Muzna ni mmoja tu anayemiliki pedi kila mwisho wa mwezi. So Shisha anayemiliki pempasi kila siku.
Habari ndio hiyo. Sijalogwa.
Jamani,
Na udugu kila upande. Jamani nina ndugu mpaka naumwa. Yaani nina ndugu mpaka
Alafu sisi ukitaka kugombana na Mama Muzna kuchati naye badilisha simu. Maana hata unachokiandika tukielewi, sijui hujui kusoma wewe dada jamani.
Jamani hao ndio watu wa Chasimba, madukuduku yao ndio hao team Shari. Wa Simba eh. Madukuduku yao ndio hayo. Na hao ndio team Shari. Niseme ongeaji sana. Tukutane tarehe 21. Tunazima zote, tunawasha moja. Nitakuwa nipo live ndugu wenu, sina mbambamba, sijalogwa. G kama G, ukipenda Eh?
Kile mimi siku hiyo. Nifana kama kuku za mshenzi.
Kwa hiyo ndo salamu shenzi akikono.
Yaani bibi wewe mshenzi atakuwa yeye.
Kikono dada.
Watu mshenzi.
Ana kikono.
Ana ushenzi wowote aende mbele huko, ushenzi atafanyia yeye. Ushenzi anafanyia zile Dodoma huko malaya, yeye malaya.
Dada anafanya ushenzi ndugu wetu.
Basi jamani, nitakuwa live, nawapenda sana, tutaona tarehe 21.
Pambe.
Tunakusubiri.
Ukipata umbea mwingine tupo live.
Mkiona madukuduku yenu msisite kuniita.
Siku nyingine tunakutaka pia Team Basla.
Tunakuwa team Basla ndo wapi huko?
Team Basla Kiburugwaini huko huko kwa nyuma. Ukiulizia Mama HB tumempata.
Mtu mwenye pesa zake tajiri.
Rangi yake moja mjini.
Jamani, kwa ipo siku tutakuja huko team Basla. Nitakuwa nipo live na udugu wangu, na udugu miji jamani hatari. Nawapenda sana.
Na sisi tunakupenda shoga yangu.
Tunakupenda, karibu tena na tena, usikose kuja Team Basla. Mama HB anakutaka kama jamaa kuchoma.
Ah, jamani mimi naitwa G kama G, ukipenda niite Mda Smart. Nipo na udugu wangu kama mnavyoona nyuma ya kamera yupo Kalala Mayele mwenyewe. Tunazidi kuchokoa chokoa. Haya ndio mambo ya mtaani kwetu, kama vipi au yenu uswazi. Bye.
Oh, mtani kwetu we kumenoga mtani kwetu. Oho, o jamani, huyo huyo huyo.
O jamani, nimezoea uswahilini, Masaki nkafanye nini wakati mtaani kwetu kuna watu hawana hata dini? Au ning'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ning'oi o mama, au nitoi mtaani kwetu, au ning'oi o mama, au nitoi uswahilini, au ning'oi o mama, au nitoi.